Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu, hamjambo. Karibu ni wapashe. Serikali ambayo iko mamlakani imeanza udikteta na Bwana Ruto anataka kutumia udikteta kunyamazisha wale wote ambao wanamkosoa, wale wote ambao wanakosoa serikali yake ya Kenya Kwisha. Mbona ninazungumza hivyo? Sote tunajua kwamba kipindi cha Moi hapakukuwepo na hii mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Facebook, Instagram na mitandao mingi sana ambayo siku hizi vijana wa Gen Z wanatumia kuambiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Even YouTube was not there. But you know, mambo badilika, karne hubadilika, na hii ni karne ambayo tuko ni ya 21, mahala ambapo teknolojia imeweza kufumbuliwa, na President Ruto anapaswa kukubali kwamba kipindi cha Moi alipokuwa mamlakani sio kama kile kipindi ambacho hapo mamlakani sasa hivi 2025. Kipindi cha Moi jambo lingetendeka maybe tuseme Kakamega, ichukue wiki mzima wananchi ambao wako Mombasa kuja kulijua. Kwa nini? There was no any means of communication. The only mean of communication was KBC, and the government was the one to choose which news to be aired. Lakini come to 2025, tuko na YouTube, tuko na Facebook, tuko na Twitter. Wakenya wanaweza wakaambizana hata bila ya hizi mainstream medias kuweza kuambia wananchi. So ladies and gentlemen, ninazungumza nini? Serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kumkamata mwanadada mmoja mwenye anaitwa Rose Njeri. Mtetezi wa haki za kibinadamu, activist Rose Njeri, kwa yale makosa ambayo serikali inasema kwamba aliweza kuunda tovuti ya kupinga mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26. Kama kuna kitu ambacho William Ruto anaogopa kabisa ni Gen Z. Kumbuka kwamba last year Gen Z waliweza kukataa finance bill ya 2024-2025, wakaandamana, wakaingia ndani ya bunge, kitu ambacho kiliweza kumlazimu William Samoei Arap Ruto akaikataa ile finance bill baada ya vijana wengi kuuawa, mahala ambapo hadi sasa hivi United Nations inazidi kufuatilia yale yote ambayo yaliweza kutendeka kipindi cha maandamano. Sote tunajua kwamba ile maandamano ya Gen Z ndiyo yaliweza kuzaa serikali ya broad based government. Yale maandamano ya Gen Z yaliweza kumtikiza William Ruto na hatataka kabisa maandamano kama yale yaweze kumpata tena, kwa sababu ukikumbuka vizuri hapakukuwepo na mtu mwenye aliweza kuwaita Gen Z kuandamana. Gen Z communicated through themselves through online. Waliweza kuambiana tu online kwamba tuende maandamano, tuende maandamano. Hata Raila Odinga aliweza kushtukia Gen Z wakiandamana. So, activist, Kenyan software developer and activist Rose Njeri has found herself at odds with the government after developing an online tool known as Civic Email, designed to facilitate public objections to the Finance Bill 2025. So huyu mwanadada aliweza kuunda tovuti ambayo itakuja kuwaelezea wananchi yale yote ambayo yako ndani ya mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26, mswada ambao umekuwa ukisifiwa sana na viongozi ambao wako ndani ya serikali ya broad based government, haswa wale viongozi kutoka kwa mrengo wa Raila Odinga pamoja na serikali kuu ya Kenya Kwanza.
So huyu mwanadada aliweza kukamatwa kutoka upande wa South B, siku ya Ijumaa mchana na akapelekwa upande wa kituo cha polisi cha Pangani Police Station. Kufungwa kwake kumeweza kuibua hisia mseto na maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, mahala ambapo sasa watetezi wa haki za kibinadamu wameweza kujitokeza wakitaka kwamba huyu mwanadada aweze kuachiliwa kwa dhamana ama aweze kuachiliwa kupitia kwa kuweza kuwekewa makosa ama serikali iweze kutoa makosa ambayo yaliweza kuwafanya wao kuweza kumkamata. Kumbuka kwamba katiba inasema kwamba Mkenya akikamatwa anapaswa kuweza kufikishwa mahakamani chini ya masaa 24. Kupitia kwa wakili John Kahaminwa, senior lawyer ama senior counsel, mnamo siku ya Jumamosi aliweza kusema kwamba aliweza kuzungumza na kituo cha Pangani Police Station, mahala ambapo aliweza kuomba kwamba waweze kumwachilia Madam Rose, lakini wale maafisa wa polisi wakaweza kudinda. Vile vile juhudi za mawakili wakiongozwa na rais wa Law Society of Kenya ambaye anaitwa Faith Odhiambo kujaribu kuweza kumwokoa huyu mwanadada Rose Njeri kuondolewa kwenye kifungo ambacho ameweza ama kwenye seli ambayo ameweza kufungwa kutokana na kwamba aliweza kuunda tovuti ambayo itakuja kuwafunza wananchi wa Kenya kuhusiana na mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26 hazijaweza kuvua dafu kwa sababu serikali imeweza kudinda kuwasikiliza, kwa sababu Madam Faith Odhiambo aliweza kuandika kwamba all efforts to secure her release on police bail have been frustrated by the officers in charge who have yet to respond to counsel's request, Ms. Odhiambo said. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So kama kuna kitu ambacho Rais Ruto anaogopa sasa hivi ni vijana wa Gen Z tena waanze kuzungumzia ile issue ya maandamano. Let me tell you, kama kuna kitu ambacho President Ruto anaogopa sasa hivi ni vijana wa Gen Z waanze kuzungumzia issue ya maandamano, kwa sababu yale maandamano yaliweza kumpata President Ruto off guard. Yaliweza kumpata President Ruto off guard, na hatataka hayo mambo yaweza kujirudia. Na makosa makubwa ambayo huyu mwanadada ameweza kufanya ni kuweza kuunda tovuti ya kuweza kuwaelimisha wananchi kuhusiana na mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26, akiwaeleza iwapo patakuwepo na nyongeza ya ushuru, serikali itakuwa inatumia pesa kivipi. So serikali inaunda mswada wakitaka kuwa mislead wa Kenya, lakini hawataki wa Kenya ambao wameweza kusomea masuala ya hisabati waweza kuelezea wananchi wa Kenya kuhusiana na mambo na mswada wa bajeti. Mfano, Wakenya wawili watatu wameweza kuzungumza. Moses Omondi akasema kwamba hope it is not self abduction. Okay, hayo ni maoni yako ladies and gentlemen. Aha. Is it a crime to oppose something? Mkenya anauliza hivi, kwani ni dhambi kuweza kukosoa hii serikali ya Bwana Ruto? Mwingine akasema kwamba one term is real. Meanwhile, huku mlima tuliomba ruhusa ya kukamua ndovu na tukakubaliwa. Anyway, huyu anasema kwamba imefika wakati ambapo sasa hii serikali inapaswa kuweza kukataliwa. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na kukamatwa kwa huyu mwanadada eti kwamba ameweza kuunda tovuti ya kuweza kukataa mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26, na and in fact sio kukataa, kuwaelimisha wananchi kuhusiana na mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26. See you in the next video.